Messages zenye napata kwenye WhatsApp, kwenye messages. Thank you so much to each and every single person that is always tuning in to Kenya's biggest late night radio show. Hii ni Chemba. Now, najua tumengojea this, hii ndio imekuwa ni Ukiachwa Achika refu kabisa tangu tuanze Chemba. And I think already this is the most controversial we have ever had. Sijui kama kuna ingine, sijui kama kuna issue ingine itakuwa kuwa ngumu kushinda hii. Eh? Mambo ya DNA, mambo ya best friend, mambo ya harusi, watoto si wa huyu ni wa huyu. There has been betrayal, there has been tears, there's been disappointment, and even a foreseen divorce as well. All this imekuwa ni a cocktail of issues. Mchanganyiko wa issues in one sufuria. So ladies and gentlemen, tulianza Jumatatu. Wakati jamaa moja kwa jina Henry akaniletea issue akaniambia, ni aje baba, nimepata kwamba my firstborn daughter is not mine biologically. DNA imekataa, imesema hatuna uhusiano wowote kabisa katika genes zetu. Tukapigia the wife Jemima, who later on nikamsukuma akaconfess, akasema kwamba huyo Shiko ni mtoto wa nani? Shiko ni mtoto wa best friend wa Henry and the guy is called Mark. Jumanne nikawapigia, nikapigia Mark na nikapigia Henry and wakaletana kidogo hapa na pale, but we agreed yesterday, ambayo sasa ilikuwa ni Wednesday, kwamba a DNA is gonna be done and I made sure kwamba walikuwa wameenda hospitali. And so today ni wakati wa kumalizana na Ukiachwa Achika once and for all, finally for us to have our final verdict. So ningependa nimpigie Henry ili tusiache mambo ya kihang. Ningependa nimpigie Henry so that we can get to the finality. Let's get to know where the truth is. Je, wale watoto wawili ni wake? That is the question. Ukiachwa Achika ndani ya Chemba. RADIO 47. Wacha tumpige Henry. Hello.
Hello.
Habari ya jioni.
Mzuri sana.
Sasa sasa ni kama tumekuwa ma BFF.
Sasa oh, daktari.
Eh? Ni daktari hapa Dr. Ofweneke kawaida.
Oh.
Hey, how are you doing?
I'm good.
Are you okay?
Yeah, very okay, but sio sana.
Bado unalala kwa lodging? Bado unalala kwa lodging?
Sasa hata mimi nishatoka huko juu. Mambo imeenda mnamba.
Ushatoka huko eh? Henry, tupeleke polepole kwanza bwana. Unasema kwa sababu jana tuliongea mchana ukaniambia kwamba you guys have left the house, kila mtu mnakutania hospitali hapo Thika. Na baadaye ukaniambia DNA imetoka, lakini nikakwambia usiniambie kwanza sababu tulikuwa na function, ukaniambia you will tell me later on. So and I think kila mtu amekuwa akingojea kujua tangu hii mambo, hii story tuanze kuisort out on Monday.
Okay.
Now everybody has been waiting, baiting and waiting on Chemba kujua after DNA results zilifanywa jana, what are the results?
Yeah. Okay.
Watoto wale wawili wengine, kwa sababu tusha determine kwamba Shiko ni wa Mark. Kwanza wewe na Mark mnaongeleshana?
Hata sitaki kumuona karibu na mimi.
Hamuongeleshani kabisa. Has he tried calling you?
Hatuongeleshani. Nashindwa kumuongelesha juu sasa kitu kaa hiyo si kitu rahisi bana.
Lakini amejaribu kuongelesha ile ya masimu nini kitu kama hiyo.
Anajaribu tu kuniomba msamaha lakini ngumu.
Oh, but he's being remorseful. Anakaa ni kama anasikia, anaona ni kama alifanya makosa.
Anaona alifanya makosa lakini alifanya obvious.
Makosa of course ilifanyika, isha maji ishamwagika, si ndio?
Kubwa sana tena sana.
Na mama
Mama na ni kulia lia tu. Sasa sijui mimi nitamsamehe nimsamehe nini?
unasema analia.
Alia tu.
Bro, it's a tough decision, eh? So let me ask the question that all of us want to know.
Yeah.
Hawa watoto wengine wawili DNA results zilisemaje, Henry? Are those kids yours or not?
Mtoto wa pili ni wangu.
Wa pili ni wako.
Sasa watatu na ndio mdogo ndio imekuwa mbaya. Juu hajulikani wana.
Ah.
Haikutokea DNA haikumatch na yangu.
Okay, wait, hold up. I thought leo tuna solve this story once and for all. Now you're telling me that the second kid ni wako. DNA ilimatch.
Yeah.
But huyo wa mwisho?
Si wangu.
Wa mwisho si wako?
Yeah.
What is happening?
I don't know.
Huyo wa mwisho kwa how old?
No, me 3 years.
3 years. Huyu labda alikuja baada ya COVID or something. So what you're actually saying is the first kid is not yours, the second kid yours, but the third kid who is 3 years is not yours.
Yeah.
The DNA did not match.
Yeah.
Ni kijana ama ni msichana?
Kasichana.
Kasichana pia.
Eh. Pili ndio kijana.
Wa pili ndio kijana, huyo ndio wako.
Eh.
We. Na ulijaribu kumuuliza, because now that you are at this level, I think it's only fair for her to say the whole truth. Did you ask her about it?
Nilimuuliza sasa huyu na yeye ni wa nani? Akasema tu ni wako.
Akasema nini? Wa?
Kiwa tu.
So
Hata sijui nifanye nini, nianze wapi? Nianze maisha ingine ama nifanye nini?
what is on your mind?
Juu familia side zote wamejua, washajua, washapata na hiyo story.
Unasema story ilikuwa ishawafikia.
Sasa ni masimu tu naona tu brother akiniambia tumalize hii maneno.
We. What are they advising you? Ni nini wanakuambia? What are they advising you?
Wananiambia tu niache hizo story juu tu tumekuwa successful, kila kitu iko sawa.
So wanasema we ignore.
Na tuniignore hiyo maneno, lakini ni ngumu. Ukiwa mwanaume ni ngumu.
No, I understand, especially now it's even worse. Wakikupigia wamejua mambo, walikuwa wamejua juu ya hii DNA test
Walijua kwanza.
ya kwanza, kwa hivyo hii ya pili hawajui.
Sasa hii nikiwaambia hii ya pili nikiwaambia watashangaa.
What do you want to do?
Ah, me I just want enough. Now it's enough.
Unasema hii story imeisha.
Hii story imeisha.
Umemwambia
Nilimwambia nikamwambia mi story imeisha. Na mimi siwahi ni expect maishani mwangu.
kuna vitu ambavyo mlikuwa mmeshikiana kama mashamba, nyumba, I mean, are there properties that you guys, bank accounts?
Vitu mingi sana. Ma bank account. Yeah.
So what do you want to involve a lawyer? Unataka kuingiza wakili? How do you want to solve this?
Yeah.
Ama familia?
Lazima hiyo lazima wakili lazima akuwe hapo tujue separate tugawane vitu.
Eh. Na watoto utawafanyaje sasa, utawaambiaje ama how will the news be broken?
Mimi sasa hiyo ndio inanishangaza. Sasa watoto na venye nawapenda. Lakini wa pili nitasaidia, hata wa kwanza, hata hao wengine nitawasaidia, lakini sana hao ni ngumu. Juu nitakuwa nikiwaona tu napata na hizo memory.
Kwa hivyo unasema kusaidia utasaidia, lakini from afar.
Kuwasaidia nitawasaidia juu ya wa pili, juu ya mtoto wa pili.
Okay. Bro, Henry, kenye imefanyika imefanyika.
Yeah.
It's a very unfortunate situation. I don't think any man would ever want to be in your situation right now.
Yeah.
Una get? Na hiyo ni ukweli kana tuseme. It's very unfortunate it has happened. And at times life is life. And these things happen. At times it's not about the event. At times it's how you handle the event. All right?
Okay.
And hii ni kuna time unatestiwa maturity yako ni hii time. Calmness yako, patience yako ni hii time. Una get? I am not advising you to walk out of your marriage kwa sababu at the end of the day you guys imekuwa ni 15 years.
Yeah.
I don't know what else apart from mambo ya watoto you guys have built together. You get? But I'm going to tell you this. I want you to choose yourself. In all this, the most important person hapa ni wewe.
Okay. Yeah.
So najua kuna mtoto, then kuna watoto in brackets, and then kuna wife, kuna family, kuna watu involved, kuna Mark, sijui nani. But at the end of the day, please, no matter what, if you choosing you means maintaining your marriage, ni sawa.
Yeah.
But if you choosing you is working out, it is still okay.
Working out.
If you choosing you and your son and uende legally kupata mtoto wako ili sasa ikuwe ni wewe na kijana wako, it is still okay. But at the end of the day, my only advice, please choose you. You are the most important person here because this is you. Na usijaribu kukaa mahali juu ya watoto. Jana nilikataza hii mambo ya watu kukaa ati juu ya watoto, hapana. Choose your happiness. Bro, life si rehearsal.
Yeah. Kweli.
Sawa?
Mimi nitajitoa tu niachie kila kitu nianze maisha ingine.
Mambo hizi ni vitu hizi, these are material things. Vitu kama sijui nini, those are material things. Pia usipigane sana pia.
Eh,
As long as the day if you're happy. And now itabidi you take some time off. Usiingie kwa relationship ingine anytime soon.
hata siwezi jaribu.
Relax tu kwanza, fikiria maisha, jipange, jipangue, jipange, jipangue until when you're okay.
Yeah.
All right?
Okay.
I don't want to continue this matter further because penye imefika, I want to leave it now to you, wewe na familia.
Okay.
Familia zote mbili zikae chini, muweze kuitatua sasa kifamilia. Sijui,
Sasa hata tukikaa chini hakuna kitu tuna discuss hapa.
of course najua lazima utaitwa bro. Sababu unajua si bado ni we are Africans.
Nitaitwa lakini
Hey. No, when you get there you say your mind.
mimi hakuna kitu natauliza.
When you get there you say your mind. Speak your mind.
Yeah.
Sawa sawa.
Sawa.
Hey, but all in all, I want to really, really thank you for you have exercised a very high level of maturity. Umetulia, which is not easy katika situation hii.
Sawa sawa.
It's not easy.
So I know it's not easy, but I pray for all the best. God atakupatia wisdom ya kudeal na hii situation. You will know the right thing to do. But of course baadaye kama kawaida kwa chama nitapatiana my final verdict later on. Sawa sawa.
Sawa.
But thank you so much manze, na God akubless. And as men we are standing with you and we are praying for you kama wanaume tunakuombea.
Haya, thank you, thank you so much.
Thank you so much. All right. Ladies and gentlemen, ndani ya chamber Radio 47 hapa ndipo nite the Eagle himself Dr. Ofweneke. Huyu ni Henry. Finally the DNA results zimetokea na kile ambacho kimetokea ni kwamba firstborn si wa Henry, secondborn ni wa Henry, lakini mtoto wa mwisho ambaye ni miaka 3 si wa Henry. Henry mwenyewe amesema tafadhali, hapa mimi nimetoka. Kwa hivyo itabidi mke wake kama anaachwa aachike. Wa 0719 739487 nambari yangu ya WhatsApp, ama kwenye SMS ni 24047 ama nipigie simu kwenye 0793047047 ndani ya chemba. I'll be back. We are still on TBT Thursday. We
Ukiachwa achika.